Kama ndugu yangu aliuliwa, kuja mniue. Nimekuja kukufa, nimekuja kukufa, nimekuja kukufa.
Mchekeshaji Erick Omondi hatimaye atokea akiandamana katika majengo ya Seneti hapa jijini Nairobi. Sasa ngoja nikuletea habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na pia kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu. Wengi wetu nafahamu kwamba mmekuwa mkijiuliza mbona Eric hajakuwa akijitokezea ama akitokea hizi siku tatu zilizopita. Manake kumekuwa tumeshuhudia maandamano kutoka kwa wasanii na pia tu watu wenye umaarufu ama content creators wengi wakifanya, ila Eric hajakuwa akionekana. Lakini wengi tumeelewa kwamba ni hali manake hivi majuzi alimpoteza ndugu yake Fred Omondi, hivi kwamba labda ndiyo ilikuwa inamfanya asitokee. Lakini hii leo Erick Omondi aliamua na kufanya maandamano ya kipekee ambayo yameacha wengi vinywa wazi. Hivi hapa vipande vya video vitazame, kisha nitakuwa nikirejea rejea.
Jaribuni ya Mungu, mutajua tuko 54 million, tutachoma. Tutachoma. Upumbavu. Kenya are 54 million. Reject. Resist. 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 Jaribu. Washerati, wezi, wauaji, wezi,
Wapumbavu, wabinafsi.
Kama ndugu yangu aliuliwa, kuja mniue. Nimekuja kukufa, nimekuja kukufa, nimekuja kukufa. Ukipitisha hii njia itakuwa sawa. Usipige mnyama.
Eric, toa hii nini hapa.
Hapana.
Toa ama tutakuumiza pamoja.
Watu 204 hamwezi amulia watu milioni 54. Na sitoi. Nimetumwa. Thank you so much. Thank you so much. Nimetumwa kuleta onyo, mukipitisha mtaanza ujinga. Rais Ruto, Dr. Samuel Ruto, Samoei, usisign your bill. This is just a message. This country will never be the same again.
Viva Africa.
Waambie tena, we reject.
This country will never be the same again.
Viva, viva Gen Z.
Viva!
Ukijaribu kupitisha haya, niko sawa, niko sawa.